Asante kwa kutazama Chomoza ya Clouds TV. Kama nilivyosema pale awali wakati naongea na Sam nikisema kuna salamu, Sam nilikuwa namkumbusha salamu za Kuhani Musa. Lakini pia tunao watumishi wa Mungu hapa makuhani ambao wamefika, watupe brief kwa kile ambacho kilitokea kikubwa kule kanisani, ngome ya Yesu pale tokea mambo makubwa sana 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 ambayo kiukweli siku hii ya leo tunao sababu ya kuweza kuyasikia na kuyatazama. Karibuni sana watumishi wa Mungu.
Asante sana.
Ndio.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ametupa nafasi tena ya kukutana hapa.
Yes.
Ametupa dakika walau mbili za kuweza kuonana tena na mtazamaji wetu wa Chomoza.
Naam.
Ni jambo zuri na la kumshukuru Mungu kwa sababu hatujajichagua kuwa leo tarehe 9, ila ni yeye Mungu ametupa hiyo neema ya kuwa tarehe 9.
Haleluya. Kabisa. Ndio.
Naamini ana makusudi na mpango na maisha yetu, ana makusudi na mpango na mwanachomoza asubuhi ya leo aliyeko nyumbani, sebleni ama popote alipo majira haya anapotazama, mkoa wote Tanzania. Kwa tunamletea salamu kutoka kwa Kuhani Musa. Azipokee hizo salamu kama ulivyomletea Samu awali, na sisi na msikilizaji naye tunampa salamu hizo kwamba azipokee.
Ndio. Ndio.
Lakini tuko na mwenzetu hapa naye angesalimia, yawezekana ana salamu ndefu kidogo, lakini dakika japo dakika hazitoshi.
Naam.
Kwanza mimi tu nikupongeza kipindi kizuri, lakini pia watazamaji wetu ambao tu ni washukuru kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wanatufuatilia sana.
Asante sana mtu wa Mungu. Ndio. Ndio.
Kazi yako ni njema sana ndugu yangu.
Nashukuru sana mtu wa Mungu.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana sana.
Mtazamaji wetu, sisi ni watumishi kutoka Ngome ya Yesu. Tunapatikana Kimara Temboni, Dar es Salaam, Tanzania, pengine utapata huko nje ya nchi. Mtumishi wa Mungu Kuhani Nemaru Musa Richard Mwacha, kiukweli mtumishi wa Mungu ambaye amekuja kwa nyakati sahihi, kwa sababu kuna vitu ambavyo akiomba vinatokea, vinafanyika, vitu ambavyo pengine niseme hivi, tangu umri wangu mimi kidogo na miaka naelekea 40 sasa, sijawahi shuhudia kwamba vinafanyika hivi, kufufuka watu, mtu maiti kabisa zinafufuka, unaona vizazi vitoto vinarejeshwa, mtu alitolewa figo, figo inarudi. Ndio maana nasema huyu baba amekuja kwa wakati sahihi, kwamba sasa kizazi hiki ambacho tupo sasa na watoto wetu ambao tutakuwa na wazaa na ndugu zetu waende kwa maadili ya kimungu. Na ni kweli naamini kwamba yule ambaye atakuwa na sikio la kusikia vizuri akafanyia kazi, hakika maisha yake tena atakuwa tena ya kuliwa na wachawi.
Sawa sawa.
Unajua shetani kazi yake ni kuharibu, Mungu kazi yake ni kutengeneza. Kwa kama Mungu ameweka mtu wa kutengeneza, basi mtu wa kumwendea huyo.
Sawa sawa.
Imekuwa jambo jema sana kikweli, kupitia kipindi hiki tumepata simu nyingi sana, na ni kweli tumepata simu nyingi sana.
Ngome ya Yesu.
Naamini hata leo ya Tanzania na nje ya Tanzania
Za Watanzania.
We.
tumepata simu nyingi mno.
Haleluya.
Na kikweli imefanyika baraka sana.
Sasa unaposema simu nyingi hapo hapo nimekumbuka. Kwa sababu mnatupa brief ili tuweze tukaone kipindi.
Kipindi namna ambavyo
Naomba namba. Yaani naomba tutaje namba mapema kwa sababu najua
hebu taja ile namba kwanza, ile unayoipenda sana ile. Hebu itaje ile namba.
wakati naitafuta hapa ile namba pendwa naita kwanza.
Ile namba pendwa unayoipenda sana ile.
Ile nayoipenda sana.
Uitaje hapa kwanza.
Nihitaji kwa uzuri zaidi. Lakini kiukweli vitu ambavyo vinafanyika kama alivyokuwa anasema mtumishi hapa, mimi binafsi, hata mimi mwenyewe jibu, kwa wakati mwingine nakaa natafakari nasema kumbe Mungu ni wa ajabu sana.
Sana.
Kumbe Mungu anaweza kufanya vitu ambavyo unawaza kabisa hakiwezekani kufanyika, Mungu anafanya.
Sana. Na ndicho anachosema kwenye Luka 18:27.
Inawezekana.
Anasema yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Kwa nini yanawezekana? Kwa sababu akili zetu pale zimefika mwisho, ndio pale ambapo Mungu anafanya. Tumeona tu sisi tulikuja mara ya kwanza hapa na yule tukizungumzia kuhusu tukio lile la Sumbawanga, lakini pia Ijumaa Mungu ameinua mwingine, mama mtu mzima kabisa anahojiwa ilikuwaje?
Ile tukio lilitokea Sumbawanga.
Sasa mimi nilikuwa tayari niko kwetu Kongo, ninawaona wale wa ndugu zangu walishakufa, ndio niko nao majira hayo. Naanza kusikia Mungu angomeni, Yesu angomeni, na nasikia kidogo kidogo kwa mbali kwa mbali kwa mbali, mara nikainuka hivi.
Na wakati huo alishajisaidia pale pale haja zote, na akawa amepoa, amemalizika, ametoa ulimi, ametoa macho, watu wametaharuki, mji umetaharuki, kila mtu anakimbizana. Lakini mama yule mmoja aliyekuwa naye akagundua, mbona nina mafuta ambayo ni ya upako kutoka kwa kuhani.
Ngome ya Yesu.
Haya mafuta mbona anaweza kunisaidia? Akaingia sasa kwenye maombi. Imani alionayo yule mama yule ndio iliyomuinua mgonjwa yule, na wala sio imani ya kwamba kuhani alienda kumwombea.
Hapana.
Lakini Yesu anasema aniaminie mimi na kazi hizi nizifanyazo na zaidi ya hizi atazifanya. Leo Jimmy, imani ulionayo ukaweka mkono juu ya mgonjwa anapokea afya. Ukaweka mkono juu ya kiziwi anafunguka masikio. Kwa unakuta kuna vitu vingi ambavyo Yesu anaendelea kuvifanya na ni vikubwa mno. Sisi wenyewe kama alivyosema mtumishi mwenzangu hapa kwamba tunashangaa kwa sababu wakati ambapo tunazungumza pale, tunamaliza maliza ibada, mama huyu alikuja wanahema, wanakimbia, wanasema hapana, hatuwezi kuondoka bila kushuhudia, lazima tuseme kile ambacho Yesu amekifanya.
Ndio. Lazima tushuhudie.
Huyu hajawa vizuri, lakini kwa mahali Yesu amemtoa lazima tushuhudie, ndio tuondoke kwenda nyumbani mwetu.
Kwa sababu anasema alikauka, mafuta amekauka, macho yameacha. Yaani kila kitu kikiwa nafasi yake. Hii mikono imekauka kama kuni. Sema nikakumbuka kwa Musa alisema iwe na imani na mafuta kama alivyosema kwani. Anasema nikaanza kumpaka. Anasema nianze maji kumwagia.
Na maombi.
Na maombi anasema anapaka, anasema Yesu akuhani Musa, Yesu ngomeni, Yesu akuhani Musa.
Sio tu kumpaka, na maombi.
Anasema akaanza kumwona mgonjwa anafanya maiti imefanya hivi. Akasema ehe, hapa tayari hapa. Akapata nguvu.
Bwana, tutaje namba sasa.
Fikiri tu gharama ambazo angesafirisha kwenda Kongo ilikuwa ni ndefu sana.
Zilikuwa nyingi sana.
Kaka.
Tutaje namba.
Tutaje namba alafu nilikuwa natamani haya tunazungumza yaonekane, tumpe nafasi za mtu wa kuona.
Yaonekane. Na uzuri tuko kwenye kioo bora kabisa
Ndio.
Kabisa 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 kabisa.
Tanzania, na kitakapoonekana utafurahia kuona vile ambavyo mambo yameenda.
Kabisa. Kabisa.
0787
0787 80 53 53.
80 53 53. Hiyo ndio namba pendwa ya Samu.
Hiyo ndo namba yangu pendwa ya kwangu hiyo. Hiyo namba pendwa kabisa ya kwangu.
Na leo mwenye namba hiyo huyu hapa. 0787 80 53 53 na 0715 50 67 87 na 0755
0787 80 53 53. 0715 50 67 87. 0755 29 30 78.
29 30 78. Hii ni Chomoza.
Turudie tena, turudie tena. Turudie tena tafadhali.
Turudi namba ipi?
Zote.
Aha.
Kwa sababu kuna mtu umetaja hii anasema ngoja nichukue na nyingine, nataka mbili awe nazo. Yaani kwamba nikikosa hii nipate hizi. Twende.
0755
0755 29 30 78.
29 30 78. 0787
0787 80 53 53.
80 53 53 na 0784
0784 98 01 27.
98 01 27. Tunakupa namba nyingi kadri iwezekanavyo, ili ukiona namba moja inatumika uhamie namba nyingine
Ndio maana
Ndio.
tuweze kukuhudumia kwa uzuri wake.
nikakwambia hicho. Ndio maana nikasema hicho.
Na ngome ya Yesu iko Kimara, na tunafanya huduma masaa 24 siku 7 za wiki.
Ndio. Ndio.
Hauna siku utakuta mchungaji ameenda kulala. Hapa ni kazi tu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayefanya kazi masaa yote, na sisi tuko kwa ajili ya kukupokea.
Labda tu niongeze kidogo katika huduma ambayo yuko busy.
Ndio.
Ni huduma ngome ya Yesu.
Katika huduma watu hawalali, watumishi hawalali.
Ala,
Ni ngome ya Yesu.
Unawezaje kula wakati watu wana mateso?
Haya, basi haya ambayo ameyasema, naomba tupate nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilifanyika pale ngome ya Yesu.
Amen.
Watumishi walikuwa wanatupa brief, basi najua saizi watakuwa wanawahi kwenda ibadani kujiandaa, ila namba uliopewa piga tu.
Piga tu.
Yaani kitendo natoka tu hapa.
We piga.
Yaani wako na nyinyi.
Hata zinaita kweli.
Zinaita ni kupiga tu moja kwa moja Watu wengi huwa wakishamaliza kipindi sana nilikuona, wengine wanatutumia wana screenshot kwenye simu nani kwenye TV zao wanatuma WhatsApp kwa sababu namba hizo zote ziko WhatsApp.
ili muweze kuwahudumia. TV,
Lakini namba iko WhatsApp
Unakuta mtu ana Zote ziko WhatsApp, kwa mtu anatuma tu pale.
Zote.
Kwa unaweza ukuta ukatuma tu hata hitaji lako vizuri, ukalipiga picha ukaliandika. Kuna mwingine anasema siwezi kutuma hivi hivi, inabidi niandike nipige picha nikutumie. Tunaruhusu pia moja kwa moja uweze kunani.
Leo tuna ibada, ibada inaendelea.
Ndio, na inaendelea sasa hivi.
Kama mtu yuko karibu anaweza kukimbizana. Ibada ziko mbili.
Kabisa.
Ya kwanza tayari imeshaanza. Kuna mwenzetu ambaye tulikuwa naye juzi hapa anaendelea na ibada pale. Ibada ya pili inaanza saa 9.
Sawa.
Na ibada nzuri sana.
Sawa.
Ibada ya ukombozi wa siku ya kuzaliwa kwa mwanadamu. Kwa akija kwenye ibada hiyo maana yake atakuwa amekomboa siku za mwaka mzima mwaka huu. Itamsaidia sana.
Leo ni ibada ya kula keki.
Sawa.
Ile keki ya upako na uponyaji na baraka. Lakini jambo kubwa nimwambie kuna watu wa Chomoza wako mikoa mbalimbali.
Of course, wanatutazama sana wengi.
Wanaweza wanatazama, wana kiu.
Tena nimekumbuka hichi. Mwambie kuhani kama anaweza kutengeneza siku special kuona watu wa mikoani hawa. Kaka, itakuwa ni jambo la heri sana.
Tunawakaribisha kama kwa namba tulizowapa, mtu wako mikoani tunawakaribisha.
Waseme, wakisema mkoani Baba yuko tayari.
Na kuhani anaona nao watu.
Na jimu mzuri wa kuhani. Mungu amempa jicho la kuona. Yeye ukija kwamba wewe mfilisika. Yeye haangalii ufilisika, anaangalia nini kimesababisha ufilisika.
Nani amesababisha?
Nani amesababisha? Ndio uzuri wa kuhani. Umekuja na ukimwi, angalia ugonjwa, anaangalia nani amepanda ugonjwa huu na nani alisababisha upande ugonjwa.
Haya basi, ndio.
Samani bwana Jimmy. Na tuambie tu kwamba wanawezaje kuiona ibada hiyo moja kwa moja. Wakiingia kwenye YouTube channel yetu wataona ibada hiyo kuanzia pale saa 4 wataona moja kwa moja live moja kwa moja. Kwa hiyo Kupitia YouTube channel ukiandika tu Fresh Spring Fellowship ama Ngome ya Yesu au Kuhani Musa, tayari watakuwa moja kwa moja inakuleta pale na utaona vitu moja kwa moja na utashiriki kama vile uliweko madhabahuni.
kupitia YouTube hapo. Automatic inakupeleka pale. Sawa.
Tumshukuru sana tu mtazamaji wetu.
Sawa. Mimi naomba nikupe nafasi. Maana najuaga watu mtaongea utasema Jimmy, tupe nafasi ya kuona, tupe nafasi ya kuona. Kazi ni kwenu.
Tusiwe maneno matupu.
Haya, kipindi hicho hapo. Karibu Jose, twende kazi.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Amina ya uchoyo haina baraka wala kibali. Ungepiga amina ya kutosha zaidi. Maombi ya rangi ya kijani.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Watu wengi hawafahamu ya kwamba maombi yana rangi zake.
Ndiyo.
Kuna maombi ya rangi nyeupe.
Amina.
Ambayo maombi haya yanawakilisha baraka na ushindi.
Amen.
Kuna maombi ya rangi ya zambarau.
Amina.
Maombi haya yanawakilisha ufalme.
Ndiyo.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Rangi ya zambarau ni rangi ya ufalme wa Mungu.
Amina.
Kuna maombi ya rangi ya bluu.
Ndiyo.
Bluu inawakilisha mapenzi ya Mungu, kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Amina.
Au uwepo wa Mungu.
Ndiyo.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amina sana.
Kuna maombi ya rangi nyekundu.
Amen.
Rangi nyekundu inawakilisha kisasi, inawakilisha machafuko, inawakilisha kafara, inawakilisha vita.
Amina. Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Maombi hayo pia yako ya aina ya ukombozi.
Maombi.
Kupitia damu ya Yesu tunakombolewa.
Amina.
Kama umelogwa huwezi kusema amina.
Kabisa kabisa kabisa.
Maombi ya rangi nyekundu ni maombi ya ukombozi, ambapo Yesu alitukomboa kupitia damu yake.
Ndiyo. Amen. Amina.
Maombi ya damu rangi nyekundu ni maombi ya upatanisho.
Amina.
Sema amen, ubarikiwe sana.
Amen.
Rangi ya kijani.
Amen.
Rangi ya kijani kibibilia inawakilisha ustawi.
Ndiyo. Amina.
Zaburi 92 na mstari ule wa 13 mpaka wa 15 pale unaweza kusoma na unaweza kuona vitu vya ajabu sana pale. Soma. Naomba tuende kwa spidi haraka haraka. Zaburi, mtu aliyepata tuende nayo kwa spidi.
Zaburi sura ya 92 kuanzia mstari wa 13. Ninasoma kwa jina la Yesu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
watastawi katika nyua za Mungu wetu.
watafanya nini?
Watastawi.
Watastawi katika nyuya za Mungu wetu. Waliopandwa wapi? Katika nyumba ya Bwana.
Bwana.
Naamuru wewe kukupandwa ngomeni hapa, nenda ukastawi, kwa sababu umepandwa ndani ya nyumba ya Bwana.
Ndiyo. Amina.
Kastawi katika nyuya za Bwana Mungu wetu katika jina la Yesu.
Amina.
Endelea, endelea.
Yes.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Ongeza tena amina nzito zaidi popote ulipo.
Amina.
Mwaka huu ni mwaka wa viwango, mwaka wa kuzaa matunda hadi wakati wa uzee.
Amina.
Geukia jirani, mwambie inawezekana ulizaa matunda ukiwa kijana. Mwambie una matunda mpaka uzeeni.
Una matunda mpaka uzeeni.
Maombi haya ya kirangi ya kijani yanakuhitaji leo ukastawi na kuzaa matunda mpaka
Amina. Mwisho.
nini?
Uzeeni.
Mpaka nini?
Uzeeni.
Ruka juu sema nitazaa matunda mpaka uzeeni.
Nitazaa matunda mpaka uzee.
Na hiyo ndio shida tulionayo. Watu wengi wamekosa upako wa maombi ya rangi ya kijani.
Amina.
Rangi hii inawakilisha ustawi.
Amen.
Rangi hii unaona chama tawala ambacho kimeshika uongozi kwa miaka mingi kikiwa na hii rangi.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Baba wa taifa Mungu alimpa maono alipokuwa anaunda bendera hii ya kwamba ili chama chako kiendelee kustawi katika jamii lazima ukipe rangi ya kijani.
Amina. Ehe. Ndiyo. Yellow. Green.
Sema amina nzito sana na ubarikiwe sana.
Amina sana.
Na ndivyo unavyoona Tanzania ni nchi ya ustawi, kwa sababu maziwa kama ulivyoona rangi ile pale ya yellow, amini ya blue, rangi ile inawakilisha maziwa, bahari na mito, maji yaliyozunguka Tanzania, kwamba Tanzania haiwezi kuwa na ukame.
Kabisa. Ndiyo. Green. Amen. Amina. Tanzania. Tanzania.
Ongeza amina tena na ubarikiwe zaidi. Hii rangi inamvuta Mungu kuifanya taifa mahali popote, eneo lolote liwe na ustawi.
Ndiyo. Amina.
Biblia inatueleza ya kwamba Yesu akawaita wanafunzi wake, akawaketisha kwenye majani mabichi, akawaketisha.
Ndiyo. Amina. Amina.
Manake uokovu, hii rangi ni rangi ya uokovu.
Amen.
Uokovu ni alama ya ustawi mpya.
Wokovu.
Yesu anafanya maombi ya rangi ya kijani wakati wake wa mwisho.
Amina.
Akawachukua wanafunzi akawapeleka bustani ya Getsemani.
Amina.
Akaomba maombi ya rangi ya kijani.
Amen.
Akasema kama wataufanyia huu mti mbichi namna hii, itakuwaje kwa miti mikavu?
Hey. Itakuwaje?
Haya yalikuwa ni maombi ya ustawi, ya kwamba hata kama mtanikata, yapo matumaini ya kwamba mti uliokatwa utachipua tena.
Amina. Ndio. Yapo. Hey. Tena.
Maombi haya ya ustawi Musa na Haruni waliyafanya.
Ndio. Amina.
Kati ya vitu vilivyokuwa vya maajabu ni fimbo ya Musa na fimbo ya Haruni.
Amen.
Zilikuwa zikichanua na kutoa maua na majani ingali haiko kwenye ardhi,
Amen. Amina. Yes.
kuonesha ya kwamba kazi za Mungu hazitakauka.
Ndio. Kabisa.
Na usiue moja kati ya wanaomtumikia Yesu ukafikiri umemuua Yesu, umechelewa.
Usiue. Oho. Ungepiga makofi na vigelegele kwa Yesu.
Utapiga hapa, atachipua mwingine pale.
Pale.
Utakausha pale, atachipua mwingine pale.
Pale.
Ndiyo kwa maana Adamu wa kwanza aliangushwa na mti uliokuwa umechipua na kuleta matunda.
Ndio. Amina.
Akaambiwa matunda yote unaweza ukayala, lakini matunda ya mti wa katikati usiale wala usiaguse.
Ndio. Ehe. Amina.
Kuna watu waliofanikiwa kama mche.
Ndio.
Usizani kila mtu amestawi kwa kustawishwa na Mungu.
Hapana.
Maandiko yanasema usimkasirikie yeye afanikiwaye kwa njia zake mwenyewe.
Hey. Ndio. Ehe.
Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa watu walioteuliwa na Bwana, waliopandwa hapa ngomeni kustawi mara 10 zaidi.
Huu. Napokea. Napokea. Napokea.
Hawataki kuitika vizuri,
Amina.
kwa kuwa mti ndio uliomwangusha Adamu.
Ndio.
Ndio maana Yesu alipokuja duniani, cha kwanza alimfuata Zakayo kwenye mti, akamwambia Zakayo, shuka kwenye mti wako, leo lazima niingie nyumbani mwako.
Amina. Amen. Shuka. Leo. Shuka.
Kila mti waliokupandikiza ndani ya ukoo wenu, mti wa mila, mti wa kichawi uliokufanya utembee na laana, hauleti matunda, haustawi leo na kung'oa popote ulikopandwa na kupanda kwenye nyumba ya Bwana ili upate kustawi katika jina la Yesu Kristo.
Shuka. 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 Hey. Nang'oka, nang'oka, nang'oka. Yes. Amina.
Hawaitiki vya kutosha, wananiloga. Sema amina.
Amina.
Zakayo aliposhuka akaingia nyumbani mwake. Akalipofika kwenye nyumba yake akawa anamhubiria. Zakayo akasema, kuanzia leo kama nilimnyang'anya mtu chochote namrudishia mara mbili, na manusu ya mali yangu nawapa maskini.
Leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Ndio. Wote.
Kumbe kuna mahusiano kati ya wizi na miti.
Ndio. Kabisa.
Kuna miti wanayokaa wachawi kwenye ukoo wenu, wanafanya vikao, wanaiba nyota, wanavuta mali zako.
Ipo. Hey. Hey.
Leo nazipiga radi na kuzikausha.
Leo, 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 leo. Yes.
Ruka juu, sema kauka.
Kauka.
Sikia vizuri.
Ndio.
Zakayo akawarudishia watu.
Wote.
Mchawi sio kila mahali anapoweza kukaa na kukushambulia.
Ndio. Hapana.
Kuna maeneo ambayo akikaa yanampa nguvu ya kufanya jambo fulani.
Ndio. Kabisa.
Anapotaka kudili na ustawi wako, Anaenda kukulogea juu ya mti ushindwe kuzaa matunda.
Hey. My Lord.
Popote mti uliotumika kukufanya usizae matunda, ruka juu, sema upigwe radi na kufa.
Popote. Pigwe radi.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hawana amina ya kutosha, wananizuia.
Ndio.
Ongeza amina ambao ni kubwa zaidi, utakuta unabarikiwa.
Amina.
Nisikilize vizuri.
Ndio.
Eneo ambalo adui amekusudia kuelekeza nguvu zake inategemea pia anakaa kwenye eneo gani.
Amen. Ndio.
Hiyo ndio ngome ya adui zako.
Kabisa.
Ndio maana Mungu aliwaamuru Musa, kila mti utakaoukuta wa kichawi uvunjeni, ukateni, vunjeni madhabahu zao, haribuni maashera yao, tengueni vikao vyao, vurugeni mipango yao, mahali popote walipoabudu miungu yao pavunjeni kabisa.
Ndio. Wowote vunja, kata, vunja, haribu, tengua, vuruga, popote, vunja, vunja,
Ruka juu, sema patavunjika.
patavunjika.
Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda, naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 071550.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Mimi na ushuhuda kwa ajili ya mdogo wangu huyo hapo. Ilikuwa juzi alikuja nyumbani kwa sababu anakaa kwake na mimi nakaa kwangu.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Rehema Hussein Abdalla, mkazi wa Buguruni. Basi akaja akaniletea hela yake, akanambia dada, hela hii utaninunulia vitu vyangu vya kuuza. Kachukua mzima, haumwi sikio wala kichwa. Baadaye tukaongeongea, akaondoka akaenda kwake. Juzi alivyoenda kwake, basi mimi nikajua tuko kwake, kila mtu anaendelea na shughuli yake. Ikafika usiku wa kuamkia jana sasa saa 11:30 alfajiri, nasikia binti yake anapiga simu. Mimi nikafikiri tu, nikataka kwanza simu nitaka kupokea. Nimechoka, nimerudi kanisani. Basi nikamwambia mume wangu nipokeze simu. Kaangalia namba ya kwake. Nikasikia mwanae ananiambia, mamkubwa, mamkubwa, njoo haraka uje umuone mama. Ni nini we njoo? Nikasema sasa kungali giza giza hii. Basi nikasema tu acha niende. Nikachukua mafuta ya mfuniko wa kijani ya siku 12, nikachukua maji ya mfuniko mwekundu, nikaondoka. Nikaenda mbio, kulikuwa na mdogo wangu wa kike alikuwa ananifuata nyuma. Basi nikagonga mlango, wakanifungulia, kumkuta huyo mama. Basi ule ni binti tu mdogo, ameshakufa, mikono ishakaganya, miguu yote kuanzia chini mpaka juu yote baridi, mikono kukote baridi, unamuita haitike, macho juu, meno nje. Nikasituka, nikasikia kutetemeka, nikaona kama kitu kia ajabu, nasikia kuchoo kubwa inataka kunitoka, ndogo inataka kunitoka. Ule mdogo wangu nakaingia akataka kupiga kelele, nikamwambia ukipiga kelele sasa hivi majirani watakuja. Nikafungula ile mafuta mfuniko mwekundu kwa ujasiri, nikampaka usoni, nikampaka kichwani, nikampaka mwili wote mzima. Nikachukua yale maji ya mfuniko mwekundu nikafungua kidogo, nikamtia mdomoni, nikaanza kuomba. Mara moja nikaona mikono inaanza kuachia, mikono inaanza kuachia.
Oho! Wewe
Hapana, chapa mikono. Nyanyuka kwenye kiti chako.
Ndio.
Ongeza, ongeza, ongeza.
Ungesimama. Chapa chapa chapa. Yeah!
Nikaendelea tena kuomba, nikapiga simu nikamwambia mtoto wake wa kiume alikuwa pale. Nikamwambia nenda haraka nyumbani umwambie bakupatie maji ya mfuniko mweupe, wakupe maji ya mfuniko wa zambarau, wakupe maji ya mfuniko ya kijani, wakupatie chumvi, wakupe jiwe leupe. Mtoto akaenda mbio.
Mama ana dozi yote, wewe ungempigia Yesu makofi mengi. Yes! Woo!
Hapo alikuwa anajifanya kinyesi kilikuwa chamtoka, mikojo ilikuwa chamtoka.
Alijinyea, alikuwa ameshajinyea.
Kujinyea, kujikoyolea vyote.
Pale pale kila kitu, choo zote.
Kila kitu.
Manake roho ilikuwa imeshatoka sasa.
Basi nikaona mtu anajivuta. Anajivuta. Namuita Maria, Maria. Nikasema Mungu, nikaendelea kuomba. Kaendelea kuomba. Baadaye ya muda ule mtoto akawa na vifaa vyote. Sasa ile nakuwa nachanganyikiwa, nachukua yale mafuta, nachukua jiwe natia kwenye kikombe, na mimea ya maji, na mimea ya maji, naweka chumvi, natia chumvi kidogo mdomoni, nabeba maji na muosha kichwa chote, na mimina mimina. Nasikia mtu anafanya, anaangalia, anaangalia, lakini macho bado haijawa sawa. Oh, nataka tena kunya, nataka tena kunya. Anafanya sema kuje, utaweza kuamuka? Nitaweza. Ile anafanya sema kuamuka tena anaanguka chini. Macho tena yanapanda juu, meno tena inabakia wazi, mdomo wazi. Ilibidi tena kamata vile vitu vya kiroho, naanza kumumimia na mpaka na mpaka, baadaye akaamuka, akakaa. Mtoto akasuka na ule mdogo wangu, maana alikuwa amekufa kabisa. Choo kubwa. Jamani, haya nawaambia sio uongo na sio, ni kweli kabisa. Alikuwa amekufa, ameisha kabisa. Huyu hapa.
Na baada ya kufufuka ulimuuliza alikuwa wapi, alikuambiaje?
Baba yangu sikuwa ile kiwewe kia mno, sikuwa hata na nguvu ya kumuuliza kwa sababu nasikia kama vile tumbo inanikata, nasikia mikojo, nasikia tu choo kubwa, yani nimechanganyikiwa, mtu amekufa naona mtu analamuka.
Na wewe mwenyewe ukataa kujisaidia sasa pale.
Yes.
Unajua shetani ni mjinga sana. Hebu msomee shetani kwa nguvu zako.
Oh.
Unajua kufiwa sio kitu cha mchezo.
Amen.
Tena kifo cha ghafla na wewe mwenyewe unaanza kupata dalili zile zile.
Yes.
Hebu mpe maiki sasa. Unaitwa nani dada?
Maria Hussein.
Maria Hussein, hebu niambie nini kilikuwa kinaendelea baada ya hilo tukio? Kuna chochote ulikiona?
Juu kile kipindi kile nilikuwa sina sijijue. Sasa nikasikia iko naita nani Mungu wa ngombeni sua nani ngo naita kwa mbali.
Walikuwa na msali ta Mungu wa ngome, Yesu wa ngomeni.
Sasa nikasikia vile. Ndio nikafungua macho, lakini kufuatana nikafungua macho nikaona. Lakini sehemu nilikuwa mimi. Niliona ndugu zangu washafariki, kaka zangu.
Unaona sasa, ina maana alikuwa tayari na wa marehemu. Kwa hiyo uliona ndugu zako wote ambao walishakufa.
Nilikuwa nao.
Walishakufa zamani.
Tuko kijijini kwetu mbali sana, ndio nilikuwa.
Kijiji ni wapi?
Kongo.
Kwa hiyo pale ulikuwa Kongo tayari kijijini. Uko na wa marehemu wote walishakufa.
Wote shakufa wawili.
Sasa ukimwambia mtu kwamba amefufuka, oh, wanadanganya watu.
Yes.
Sasa unadanganya mtu namna hiyo?
Haiwezekani.
Ina maana alikuwa tayari kwenye kundi la wafu.
Amen.
Yuko Dar es Salaam lakini yuko Kongo, ameshapelekwa Kongo kwenye kijiji chao.
Yes.
Nawaambia upako tunaotembea nao ngomeni sio wa kawaida sasa hivi.
Amina.
Geukia jirani mwambie cheza mahali pengine, usicheze na madhabahu ya Yesu Kristo.
Cheza na mahali pengine, usicheze na madhabahu ya Yesu Kristo.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina tena.
Amina.
Utukufu na heshima zimrudie Mungu mwenyewe.
Amen.
Anayefanya mambo makubwa na atakayefanya makubwa zaidi ya haya tunayoyaona.
Amina.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Sasa jamani, tumpe nini Yesu zaidi ya kumjengea Yesu ngome?
Amina Baba.
Mama huyu akifikiri kwamba amevuka 2021 kuingia 2022, kumbe 22 mwanzoni amekufa.
Amen. Amen.
Lakini Yesu amemtokea.
Amina.
Na yeye anasema alisikia kwa mbali watu wakiita Yesu wa wapi?
Yes. Wa ngomeni.
Wa ngomeni.
Amen.
Ndio akarudi kutoka kule kwa wafu akawa tena binadamu.
Amen.
Mungu atakurudishia uhai wako, akurudishie na kila kitu chako ambacho kimepotea katika maisha yako.
Amina. Amen.
Sema amina nzito sana.
Amina.
Haya ni mambo ya ajabu sana.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sasa haya mambo mlete sasa, tumpe tena mafuta hapa.
Ndio.
Yes.
Na Yesu akamilishe ile kazi nzuri aliyoianzisha kwenye maisha yake.
Amen.
Kwani
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Wanamtumia kwa ukamilifu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Yes.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu Kuhani Richard Mwacha. Nifa Mboje, huyu ni mtoto wake. Siku moja nikiwa nyumbani, huyu binti akanipigia simu analia, mama, mama uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Hujaenda kazini? Nikamwambia sijaenda. Akanambia nimepigiwa simu, mtoto wangu jana kumetokea kimbunga cha ajabu sana jioni. Kimbunga kile kimetoka kikawa kinazunguka ule mji, kumezunguka ule mji pamoja na mbuyu. Baada kile kimbunga kimepiga, watu wakakimbilia ndani. Kilikuwa sio kimbunga cha kawaida. Basi baada ya kimbunga wanatoka nje, kuna watoto wametoka kuchunga ng'ombe. Wanakuja, kuna mbuyu yuko pa jirani, wanamkuta huyu mtoto yuko uchi wa mnyama amekaa chini ya ule mbuyu.
Ungenyanyuka tu kwenye kiti chako.
Yeah.
Chapa, chapa, chapa. Mikono mizito na vigelegele vikubwa.
Ina.
Wapendwa, mtoto ametoka. Nilikuwa namwambia Yesu, mbona unatuaibisha? Ushuhuda nimetoa. Mtoto ndio huyo haonekani. Nimepata simu nyingi sana wapendwa. Wananiambia umenunuliwa na Kuhani Musa. Huyo mtoto hayupo. Nimepitia changamoto nyingi, lakini nilikuwa kimya kimya, lakini kila siku siku namwambia Yesu, mwaka unapoanza huu naomba huyo mtoto umtoe. Nimepata message nyingi, wamenipigia simu nyingi, lakini kawaambia huyu Mungu hajalala. Mungu yupo na Mungu atajidhihirisha muda si mrefu. Nilifanya kila njia wapendwa,
Kwa kule wakawa wamemjengea mtoto sasa wanamuogopa.
wanamuogopa. Sasa kila tukifanya mawasiliano, huyu akiongea akisukuma, basi namwambia, basi nikawa na karibu nao, mtoto nikampata kiulaini.
Ehe.
Tukawa tumeongea siku moja, nikamwambia Yesu, sasa hii wiki nataka ufanye kitu. Kila akiongea mimi nataka kujua nini kinachoendelea. Baadaye tukapata msamaria mwema, nikaongea naye. Nilipoongea naye, jamani, alikubali kiurahisi na mtoto tukampata kiurahisi. Baba, tunakushukuru kwa kutoa tena nauli mara ya pili. Mtoto akaenda kuchukuliwa tena, binti akapewa nauli, akasafiri mpaka huko. Mtoto kampata kiurahisi na amesafiri kiurahisi. Ni huyu.
Na ndio hapa sasa ungenyanyuka kwenye kiti chako.
Leo nimepokea taarifa kwamba alikuwa bubu wakati sasa amerudi, hawezi kuzungumza.
Ndiyo baba.
Sasa nasikia kwamba baada ya kuwekwa mafuta hapa ameanza kuzungumza sasa hivi.
Oho, ungechapa makofi mengi wewe wewe wewe.
Yes.
Kwa sababu bado ile roho ya kimsukule ilikuwa pamoja, vile vitu walikuwa wamemfanyia.
Yes.
Alianza kuzungumza, alikuwa anakataa chakula, sio?
Amen.
Sasa ufahamu wake unaanza kurudi taratibu.
Amen.
Unajua watu msukule ni mpaka waone amchafu mchafu, makucha ama vitu gani, ndio waone kama ni msukule.
Amen.
Hizi nguo kanunuliwa tu, lakini labda mama amekatisha kwa sababu aliwahi kushuhudia huyu mtoto baada ya kufa.
Amen. Yes.
Nasikia Wale wachunga ng'ombe walikuwa wanamuona anatokea akiwa anachunga ng'ombe porini.
Amen.
Wanamuona kule porini akiwa anachunga ng'ombe.
Amina.
Kwa hiyo alichukuliwa msukule, wale Wasukuma na wale Wafipa.
Amen.
Anakuchukua msukule, unakuwa unalinda ng'ombe kwenye ulimwengu wa kichawi.
Amen.
Kwa hiyo wanafungulia ng'ombe, wanaenda porini, kumbe wanalindwa na misukule.
Amen.
Ndicho kitu alichokuwa amemfanyia huyu mtoto.
Yes.
Kwa hiyo wale watoto wa umri wake wakienda kuchunga ng'ombe wanamuona kimazingira kule msituni.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo amejitolea kumsomesha mtoto wetu huyu.
Ndio.
Hawezi kusoma Kayumba tena, atasoma English medium.
Yes. Kabisa.
Si jamani. Au mnaogopa na ninyi mnaweza kukata moto? Huyu mtoto paka akajengewa nyumba nje kilinge cha majani ya alizeti.
Sio kazi ndogo. Mikono yako mingine mizito na vigelegele vikubwa viko wapi?
Yes.
Ongeza tena shangwe nyingine kubwa.
Amina.